Tumeamua kusimamisha kutoa huduma, sio zote, ni baadhi yake, kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo nimeamua kuwaita leo walau muweze kupata picha kwamba hivi karibuni tulipokea taarifa kwamba hao wenye wamiliki wa magari pamoja na madereva walihitaji kifanyike kikao cha majadiliano kati ya serikali na wao. Kupitia barua yao tulikaa viongozi wa wilaya kwa maana mkuu wa wilaya Nyamagana pamoja na Ilemela, na tukakaa kusikiliza shida, hoja zao na haja zao. Kimsingi tuliainisha kama hoja 9 walizokuja nazo, na tukakubaliana kwa pamoja kwamba hoja zote zifanyiwe kazi, lakini kipaumbele tushughulikie mgogoro kati ya bajaji na wenye daladala, kwa maelezo kwamba daladala zinaingiliwa na bajaji, hivyo wanashindwa kutimiza wajibu wao sawasawa kwa sababu bajaji zinakiuka sheria. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba sasa kutokana na hiyo maelezo waliotuletea, tuliona tuitishe kikao cha pamoja, tuliona zinahitajika kufanyiwa kazi. Na wao wenyewe wakatuambia kwamba pamoja na kwamba hoja zote zinahitaji kufanyiwa kazi kwa haraka, lakini walitusihi na waliomba kwamba serikali iendelee kufanyia kazi hizo hatua hata ikichukua baada ya miezi mitatu. Lakini changamoto yao kubwa ni ule mwingiliano kati ya bajaji na daladala, na kwamba bajaji zinapaki katika maeneo yao ambao walipangiwa. Kwa hiyo kwa sababu siku hiyo tulipokutana, wao daladala hawakuwa na vituo na hata hawakuwa na mapendekezo, na hata wao bajaji, hata wao daladala hawakuwa hata na idadi ya kujua hizo bajaji ziko ngapi na hivyo vituo wanavyovihitaji viko vingapi na wangehitaji wapewe maegesho yapi, na hata wenyewe bajaji hawakuwa na idadi ya zile bajaji na hawakuwa hata na hoja na haja wapi wanatakiwa wapangwe. Sisi tulikubaliana kwamba ili kuweza kutimiza wajibu wetu sawasawa na kuyashughulikia malalamiko yao kikamilifu, na pengine sisi Mwanza tuwe ni mfano wa kuigwa, tulikubaliana tuunde kamati ndogo ambayo ilishirikisha upande wa wataalamu kwa maana ofisi ya mkoa wa wilaya Ilemela na ofisi ya mkoa wa wilaya Nyamagana na wataalamu mbalimbali kwenye upande wa serikali, na tukashirikisha upande wa daladala na tukashirikisha upande wa bajaji. Tukaunda kamati ya wajumbe wasiopungua 30, tukajipa jukumu la siku 7 kwamba wakaandae mpango kazi, wakaandae bango kitita ili sasa tuingie kazini. Shughuli ya kufuatilia vituo hivyo vya bajaji na kuleta mapendekezo kwetu ili sasa tufanye maamuzi kwa mujibu wa ratiba tuliyokuwa tumekubaliana nayo. Tulikubaliana tufanye kikao leo. Waanze kazi leo kwa maana ya kuingia sasa kuanza kuviainisha hivyo vituo. Lakini wakati hiyo kazi inaendelea, ndio sasa baadhi ya wamiliki wa magari na baadhi ya madereva wakaamua sasa kutekeleza mgomo kabla ya kumaliza kile ambacho tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo baada ya taarifa hiyo kutufikia, tumekaa tena kikao kati ya ile kamati iliyoundwa na sisi kwa upande wa serikali na zile kamati zetu. Tumekubaliana pamoja kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais anahitaji maridhiano zaidi, na sisi ndio target yetu na ndio ilikuwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, kwamba sasa hivi tumekubaliana kwa pamoja kwamba magari yarudi barabarani. Kwa hiyo sisi tumewaomba na tumewataka ndani ya masaa 2 daladala zote ambazo zimepaki katika maeneo mbalimbali kama ambavyo zinaonekana zirudi barabarani, na wamiliki pamoja na madereva kwa maana kupitia uongozi wao wametuelewa na tumewaelekeza waende wafanye hivyo, na baada ya masaa 2 watuletee matokeo. Wakati wao wanafanya kazi ya kurudisha hizo daladala barabarani, sisi na sisi kwa upande wetu tumekubaliana sasa kamati yetu ile secretariat na yenyewe iendelee kuweka mpango wao vizuri wa kazi. Wakisharudisha magari barabarani saa 8 kamili wakutane tena hapa, ili sasa ile kamati kama ambavyo tulikubaliana iingie mtaani kwa ajili ya kuainisha vituo, na baada ya kumaliza kuviainisha na kuvitambua na kujua idadi yake, warudi tena mezani waandae mapendekezo na watuletee sisi viongozi na tufanye maamuzi juu ya hii changamoto iliyopo, ili sasa daladala zifanye kazi kwa mujibu wa sheria na bajaji zifanye kazi kwa mujibu wa sheria na wananchi wapande vyombo hivyo kwa mujibu wa sheria, ili sasa kila mtu apate, serikali ipate, jamii ipate, daladala zipate na bajaji zipate, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi katika taasisi zote za usafirishaji ili jamii iweze kupata huduma na kuimarisha uchumi na kuboresha huduma za jamii kwa wananchi.
Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wote ambao wanamiliki magari aina ya daladala ambao wamepewa leseni kwa mujibu wa sheria warudi barabarani. Na nasema hivyo kwa sababu hivi ninavyozungumza, katika ofisi ya mkuu wa mkoa wala ofisi ya mkuu wa wilaya wala wilaya Ilemela na Nyamagana hatukuwa hata na taarifa ya juu ya huu mgomo. Hatukuwa na taarifa. Kwa sababu unapoanzisha mgomo bila kutoa taarifa, pia unaathiri uchumi, unaathiri masuala ya kijamii, ukizingatia usafiri unatumiwa na watoto wanaokwenda shule, ukizingatiwa kuna wagonjwa, ukizingatiwa kuna kila kitu. Kwa hiyo tukasema madam wameamua kuingia hata bila kutoa taarifa kwa mamlaka zinazohusika, ili tujipange na sisi kimkakati namna ya kuweka huduma wezeshi kwa wananchi. Tumeomba sasa warudi wale wale viongozi kwa njia walioitumia, na hapa nimefurahi tunao, waende wahamasishe daladala warudi. Kwa hiyo na mimi natoa wito warudi kwenye kazi zao, wafanye biashara kwa mujibu wa sheria. Changamoto zao zote serikali imezisikia na tunazifanyia kazi, na kwa muda mfupi wataona matokeo tuliyokusudia. Na nawaondoa mashaka kabisa, kwa sababu hata kwa upande wa bodaboda palikuwa na changamoto kubwa sana. Na bodaboda ni wengi sana ukilinganisha hata na gari, ukilinganisha hata na bajaji. Lakini changamoto ya bodaboda tuliimaliza. Lakini pia kuna changamoto ilitokea daladala hata ya kukosa vituo vya kupaki. Tulikaa mezani, tuliunda kamati, tukaingia kazi na hiyo shughuli ikaisha. Kwa hiyo na kwenye hili hatuwezi kushindwana, tuko kazini, tupeane tu ushirikiano, rudisheni magari kwenye maeneo yenu, changamoto yenu tunazifanyia kazi na kwa muda mfupi tutawapeni kinachoendelea. Baada ya hapo, kwa atakaye kaidi kurudisha gari barabarani, itabidi tukae naye sasa tuzungumze naye, hatupe yeye hoja zake hasa ni zipi, kwa sababu katika changamoto hakuna changamoto inaweza kaja na isipate ufumbuzi wake. Asanteni kwa kunisikiza na Mungu awabariki.